Kuna furaha isiyokuwa ya kawaida katika kumtumaini Bwana. Mtumaini yeye mahali popote pale unapokuwapo, unapokuwa safarini, unapokuwa nyumbani, unapokuwa kazini, unapokuwa na familia yako, unapokuwa katika maeneo ambayo ni tofauti kabisa maeneo wasiyokufahamu, na unapokuwa katika maeneo wanayokufahamu. Mtumaini Bwana, mtegemee yeye. Ukiwa katika ugonjwa, mtumaini yeye. Ukiwa katika raha, mtumaini yeye. Ukiwa katika mazingira ya kukatisha tamaa, mtumaini yeye. Ukiwa katika mazingira ya aina yoyote yale, mtumaini yeye. Kwa hakika, ikiwa utakubali kutembea pamoja na yeye kila saa, katikati ya dhoruba atakufunika, katikati ya nyakati ngumu atakuwa pamoja nawe, katikati ya changamoto yeye atasimama pamoja na wewe. Neno la Bwana linatukumbusha katika kitabu cha Yeremia sura ya 33 na fungu la 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Habari iliyo njema ni hii: yeye aliyeahidi ya kwamba niite nami nitakuitikia ni Mungu wetu wa mbinguni, yeye ambaye amekuchora katika vitanga vya mikono yake, yeye ambaye ameendelea kuwa tegemeo na mbaraka kwa ulimwengu mzima, yeye ambaye ameendelea kuwasaidia watu kutoka katika magonjwa yao, amewanyanyua kutoka katika vitanda na wameendelea kutembea wakimtumaini yeye. Yeye ambaye ameendelea kujitambulisha kama baba wa yatima na mume wa wajane. Yeye ni mwenye uwezo na ushindi mkubwa kwa kila mmoja. Yeye atakutegemeza na kukupatia ushindi katikati ya magumu yote unayoyapitia. Kila saa mtumaini yeye.